Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na heka heka za usajili, ambapo tunashuhudia baadhi ya ligi kuu nyingi barani Afrika zimeweza kumalizika. Kwa sasa kinachofuatia ni suala la usajili, lakini tukirudi katika ligi kuu ya nchini Tanzania, ligi hiyo mpaka sasa tunavyoongea bado haijamalizika, lakini itamalizika msimu huu ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Sasa homa ya usajili imezidi kutanda kunako viunga vya Jangwani. Tukienda kuongelea Jangwani, basi ni maeneo ambayo klabu ya soka ya Yanga Sports Club inapotokea. Sasa ifahamike, taarifa iliyopo ni kuhusiana na mchezaji Fiston Kalala Mayele kutoa tamko zito kuhusiana na yeye kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Taarifa rasmi kutoka ndani ya vyombo vingi vya habari vimeripoti kwamba mchezaji Fiston Kalala Mayele anawindwa na klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco, ambapo klabu hiyo inafundishwa na kocha Mkongo ambaye anafahamika kwa jina la Florent Ibenge, ambapo kocha huyu ndiye aliyembeba Tuisila Kisinda kutoka Yanga na kujiunga na klabu ya soka ya RS Berkane msimu huu hapa, yani msimu wa mwaka 2021 2022. Sasa mbinu ile ile ambayo ilitumia Ibenge kwa sasa imehamia kwa mshambuliaji ambaye anafanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, Fiston Kalala Mayele, ambaye alijiunga na Yanga Sports Club katika dirisha kubwa la usajili akitokea AS Vita ya nchini Kongo, na mpaka sasa tunavyoongea mchezaji Fiston Kalala Mayele ameweza kufunga zaidi ya mabao 14 katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo hii inamuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa na ndiye top kinara, yani top score katika kikosi cha timu ya soka Yanga. Kwa hiyo hii inampa jeuri Fiston Kalala Mayele kutaka kuondoka ndani ya kikosi hicho, kwa sababu RS Berkane wamemwahidi kumpa mshahara mkubwa, marupurupu makubwa, bila kusahau Berkane wameweza kuvutiwa sana na mchezaji huyu, kwa hiyo wapo tayari kumpa kile chochote kile ambacho atakitaja. Sasa mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele ifahamike ameweza kuwapa Yanga masharti mazito ili mradi aweze kusalia. Iwapo Yanga watashindwa kuyafuata masharti ambayo anayataka, basi atakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu huu. Mayele amewapa masharti viongozi wa Yanga juu hatima yake ya yeye kuendelea kusalia katika klabu ya Yanga. Mayele ameuambia uongozi anahitaji aongezewe marupurupu kwenye mshahara wake wa sasa ili aendelee kusalia katika klabu ya Yanga. Iwapo Yanga watashindwa kumwongezea marupurupu, basi atakwenda kuondoka kutafuta changamoto nyingine ndani ya kikosi cha RS Berkane, ikidhihirisha kwamba RS Berkane wamemwekea mshahara mkubwa mchezaji huyu mwenye uwezo mkubwa. Lakini tukirudi kwa Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi na mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, katika siku za nyuma kuna kauli ambayo aliweza kuisema na kuisema kauli hiyo ni kuhusiana na swala la kuuza wachezaji na kudai kwamba iwapo Mayele atahitajika na klabu yoyote ile kubwa barani Afrika, basi watamuuza kwa sababu mpira ni biashara. Kwa hiyo wapo tayari kumuuza Mayele na wataingia sokoni kwenda kumtafuta mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Licha ya Mayele kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, hii ndiyo orodha ya wachezaji wengine ambao nao pia watakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Tukienda kuanzia Saido Ntibazonkiza ambaye amemaliza mkataba na tayari ameondoka. Mchezaji mwingine ambaye Yanga wamepanga kumuuza ni Heritier Ebeneza Makambo, bila kumsahau Chico Ushindi ambaye alikuja kwa mkopo Yanga hapo tayari tena kubakia naye. Lakini kwa upande wa wachezaji wazawa ni Paul Godfrey ameachwa kwa mkataba wake kumalizika, Deus Kaseke, Yasin Mustafa, bila kumsahau mchezaji mwingine, mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusuf Asmani, ambapo Yusuf Asmani watakwenda kumtoa kwa mkopo. Golikipa namba 3 Eric Johora naye pia watakwenda kutemana naye mwishoni mwa msimu. Lakini story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na Mayele kuwindwa na Berkane, na ameweza kuupa uongozi wa Yanga masharti makubwa kwamba kama wanataka aendelee kubakia ndani ya kikosi cha Yanga basi aongezewe marupurupu. Iwapo Yanga watashindwa kumwongezea marupurupu, basi Mayele ataondoka kwenda kufuata marupurupu katika klabu nyingine, na hii yote ikidhihirisha kwamba Berkane wamemwekea fedha ya kutosha na hela ya mshahara. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mayele huenda akaondoka mwishoni mwa msimu huu.
Nenda eneo la comment ka comment kama ni mdau wa Yanga kuhusiana na Yanga kumtoa Mayele. Nini ushauri wako? Je, Yanga itaweza kuathirika ama wambakize? Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na hiki ambacho amekisema Mayele. Nini mtazamo wako? Nini taswira yako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.